Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Nikataka nizungumze nawe dakika hizi chache ambazo nimepata. Nilikuwa nataka nizungumzie nguvu ya jina. Nguvu ya jina. Yaani unaweza ukawa na jina zuri lina nguvu yake, na pia unaweza ukawa na jina baya lakini pia likawa na nguvu yake. Kuna kitu kinaitwa nguvu ya jina, nguvu ya jina. Kuna watu au kuna wazazi ambao wanatoa majina kwa watoto wao, majina mabaya. Anaweza kampa mtoto matatizo, kwa sababu chanzo kikubwa cha kumpa mtoto jina matatizo au shida ni kwa sababu yule mama alipopata ile baraka alitelekezwa na mume wake, au mume wake alimkimbia, au mume wake alimsaliti. Basi wakati ameilea ile baraka kwa shida na changamoto mbalimbali, anajikuta yupo kwenye wakati sasa wa kumpa jina mtoto. Wakati amepata ile baraka, amepata kwa tabu, aliileta kwa shida, kwa changamoto, maumivu makali mengi. Hasa anajikuta wakati wa mwisho anasema huyu mtoto jina apewe nani, na ampa jina mtoto shida au matatizo. Yaani ni jina ambalo limetokana na maumivu ya mama, kwa sababu mama alipata matatizo wakati amepata ile baraka, anajikuta anatoa jina kwa mtoto anaitwa matatizo au shida. Sio kitu kizuri. Wazazi mnaonifuatilia kwenye akaunti ya Pastor Nyundo TV, msiwape watoto majina mabaya kwa sababu ya mazingira uliyopitia au kusalitiwa au kwa namna nyingine yoyote. Inabaki kuonekana sio picha nzuri na sio kitu kizuri unapokuwa unampa mtoto wako jina la matatizo yale uliyoyapitia, eti kwa sababu uliumizwa basi unamuita mtoto shida au tabu, mahangaiko. Sio kweli. Jina ni roho, jina ni spirit, jina ni uhalisia. Unapomwambia mtoto, maana ile jina linaenda kuishi kwenye maisha ya yule muhusika. Basi nikushauri mtu wa Mungu, mpe mtoto wako jina zuri ambalo ni la baraka, ambalo ni jina ambalo litakuwa ni jina la ushindi. Kuna majina mengi, sio majina yote kwenye Biblia ni mazuri, yote ni mazuri, na majina yote sio yote ni mabaya. Na kuna majina mazuri hapo kwenye Biblia, unaweza ukayatafuta ukampa mtoto wako jina zuri ambalo sio jina la shida au changamoto. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu ambaye unanifuatilia katika akaunti ya Pastor Nyundo TV YouTube. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Yawezekana ukatamani kufanya au kugusa kazi hii ya Mungu ambayo kila siku ninakuletea kazi katika akaunti ya Pastor Nyundo hapo YouTube. Unatamani kusupport kupitia sadaka yako, uko huru, fanya kwa Bwana na Mungu atakukumbuka. Unapotenda na upandacho utavuna. Basi namba hizi tutazitoa kwa ajili ya kupiga au kwa kuhitaji ushauri au kwa kutoa sadaka yako. 07 56 56 8 0 0 3, 07 56 56 8 0 0 3. Jina litakuja Oliver Mgeyekwa, na sadaka yako itakuwa imefika mahali sahihi kwa sababu ya kazi ambazo tunaziposti hapa YouTube kwa ajili ya kukuponya kwa neema Mungu aliyotupa au elimu Mungu aliyotupa. Usiwape watoto majina mabaya kwa sababu ya pito lako. Mungu akubariki. Amen.